The playlist.
I told you leo tutakuwa napiga story na Kalapina kuhusiana na hip hop, rap game and stuff like that. Na by the way, kuna ngoma mpya ya Kizazi anakuja kuibless and stuff like that. Kala, inakuwaje?
E bana, so good LilOmmy, mambo vipi?
Fresh mzuka.
Mzuka sana tena, yani harakati zinaenda vizuri sana sana.
Harakati naona zinaendelea. Yeah, Kizazi.
Ya.
Ilikuwa ni Februari 16 kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti picha ya Pac na ukasema, "Brother Makaveli, ulituinspire sana. Rest in Jannah to Firdaus, still all eyes on you." Na siku kama ya leo miaka 22 iliyopita, Septemba 7, Pac alipigwa risasi. Septemba 13 akatangazwa kuwa amefariki. Pac alikuinspire nini wewe personally?
Pac aliniinspire vitu vingi kiukweli. Kwanza kuwa mkweli kwanza, kuwa real yani, kutokuwa fake, kwa sababu Pac yeye alikuwa real sana.
Yeah. Straight up.
Umeona bwana, maisha ambayo yeye amekulia kwanza, amekulia kwenye kizazi cha Black Panther. Mamake alikuwa mwanaharakati wa Black Panther, marehemu Afeni Shakur, kina Geronimo Pratt, babake Mutulu Shakur wa kufikia yule.
Black Panthers, yeah.
Kwa hiyo ametoka kwenye kizazi cha harakati akawa anaendeleza zile harakati sasa ambazo zilikuwa tayari wazee wengi wako jela, washakuwa watu wazima, wafanyi zile movement, lakini Pac alikuwa anafanya zile movement kupitia rap yake. Umeona bwana, akawa amesimamia kwenye ukweli kwamba huu muziki ni biashara, lakini zaidi ya biashara mimi napitia hip hop kufanya harakati.
Yeah.
Na hata hiyo ngoma umeipiga,
Ambitions as a writer.
So Ambitions a Rider, How Do You Want It?
How do you want it? Yeah.
Kuna kipindi kulikuwa kuna debate kubwa, serikali ya Marekani kama ilikuwa inataka kupiga marufuku muziki wa rap. Kipindi kile Bill Clinton yuko madarakani akichuana na jamaa mmoja anaitwa Bob Dole. Nakumbuka Tupac hadi kwenye hiyo nyimbo akawadise, anambia Mr.
Verse ya mwisho. Eh.
Clinton and Bob Dole, you too old to understand what the game's on.
Get me told. You answer, I gotta hit you with a hard fact.
Umeona the hard track, umeona, yani mimi na wachana tu, nyinyi hamjui chochote kuhusiana na hii game.
Eh. Na wachana. Eh. Verse ya mwisho hiyo, by the way.
Verse ya mwisho ya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana ujasiri, kijana mdogo ambaye alikuwa na ujasiri, msomi kwanza. Unajua Tupac so malala pipe, ni mtu ambaye amesoma Baltimore School of Art, kina Jada Pinkett hao amesoma nao.
Definitely.
Kwa amesoma vitabu vingi, ameweza kuintroduce watu kama kina Machiavelli.
Amepita nao ya.
Machiavelli ni mwandishi wa vitabu, alikuwepo ni mwanafalsafa mmoja mkubwa kabisa duniani. Hadi Tupac yeye akajiita na yeye ni Machiavelli.
Kupitia uandishi wake naye akawa anatumia kama influence yake ya mziki.
Ya. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kwa kweli, ni mtu ambaye ametuinspire kuandika lyrics za kweli. Ni mtu ambaye ametuinspire kutokuwa waoga, kusimamia kwenye ukweli na haki, kutetea wanyonge. Kwa hiyo ameniinspire kwenye mambo kama hayo, na ni mtu ambaye mashuhuri katika naweza kusema katika ma MC, hakuna MC anamfikia Pac kwa mashuhuri. Mimi nimeenda China, wa China muambie kitu kwa Tupac.
Oh yeah.
Ya, nimekwenda South Africa, Wazulu tena ndo wanampenda Tupac hadi leo, wanamsikiliza ile mbaya, yani wanaamini yuko hai kwanza.
Yeah.
Hawaamini hata kama kafa. Wa Filipino wale waambii kitu kwa Tupac, hawajui wasanii wengine, lakini Tupac wanamjua na ngoma zake wanazijua. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu ambaye naweza kusema alikuwa ni mtu wa maajabu, hakuwa mtu wa kawaida.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Ngoma yako mpya hii ya Nawacheka chorus imesikika sauti ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Wazo lilikuwaje? Na ile sauti uliipataje?
Kiukweli wazo kwamba na wacheka ni sentence ambayo Mheshimiwa Rais alizitumia kipindi fulani, kama kukebei hivi ama kunyali watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakimkwaza kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona kuna kipindi kama watu walikuwa wanataka kufanya riot hivi na uasi mkubwa wakishawishana kupitia social network. Sasa rais akaonyesha power yake kwamba unaweza kuwa umekasirika lakini ukacheka. Umeona tena hizo ni hasira mbaya. Akawa kama amekebei kwa kicheko. Ya kwamba mimi nawaangalia tu hao watu, yani kwamba hamwezi kufanya kitu yani, umeona bwana.
Na wachora tu.
Nawachora tu, nacheka tu kwamba hamtafaa chochote, hamwezi kunitisha kwa chochote. Na kila kitu na power na unaona na kitu ambacho kimefaa tumtumie Magufuli, si kwamba tumetumia tu hiyo sauti, ni tumetumia jinsi falsafa zake zinavyokwenda. Ni mtu ambaye anajitahidi kusimama kwenye kweli.
Oh yeah.
Tumekuwa na marais wengi, lakini siasa, marais wamekuwa siasa sana. Umeona bwana, hawako real. Umeona bwana, maana kuna mwanadamu amekamilika. Inawezekana ana mapungufu yake, lakini mimi siangalii mapungufu yake, naangalia pale kwenye ureal ambao anasimama nao. Ni mtu ambaye anajitahidi kuwa real, ukizingua na kuzingua, mambo mengi mazuri.
Mambo mengi mazuri tumeona
Unaona bwana, watu wanaiba iba na kamata na tia jela. Umeona tofauti na zamani siasa zilikuwa nyingi.
na sometimes labda na, yeah.
Umeona bwana, mtu kazingua, unakuta kuna falsafa ile kwenye chama kuna kulindana.
Umeona bwana, lakini mheshimiwa anajitahidi sana kwa real.
Oh yeah.
Ya, na kwenye real wake mimi ndo ambapo ananikosha na nikaamua kumkubali kutumia hiyo sauti yake kuweka kwenye hii ngoma.
Definitely. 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 Na nadhani hata hayo mambo mengine ambayo labda yanaonekana kama tofauti ni labda tu kwa sababu watu wanaguswa katika maslahi yao au katika vitu vyao, na ndio maana watu wana react, lakini mwisho wa siku kweli unabaki pale pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anyways, ngoma hiyo tena nawacheka verse yako ya mwisho umesema kwamba nawacheki fake MCs kama Magu nyie sanukeni. Kuna fake MCs kwenye game bado hawajasanuka.
Yeah. Unajua jinsi harakati labda za mheshimiwa anavyoziendesha, kuna watu kwa namna moja ama nyingine wanamkwaza. Umeona, ameyayushwa tu, umeona bwana eh? Hata Tupac alikuwa hivyo hivyo. Tupac watu wengi walikuwa wanamcriticize, Tupac hana lolote, lakini Tupac amekufa, kina Nasi wanakuambia Tupac mimi ndo alikopo niga wangu bwana, ndo alikopo role model wangu, amekufa wakati yuko hai, walikuwa wanambeza watu wote.
Na aliwashawahi kuachana.
Umeona kina Jiga wote walikuwa wanambeza paka wakati yuko hai. Umeona bwana eh? Hata Puff Daddy ameandika juzi kati kwamba da hai bwana Pac King, lakini Puff alikuwa wakati Tupac yuko hai, Puff alikuwa anapinga vibaya sana.
Pac King.
Na ndo alivunja ushikaji wa Biggie na Tupac, walikuwa marafiki wa watu.
Definitely.
Lakini Puff Daddy akamwambia huyu jamaa muuni bwana, msela achana naye atakufelisha na nini, njoo huku, njoo bad boy na nini, au sio bwana? Akatengeneza gepo pale, wakawa maadui wale watu, lakini walikuwa washikaji.
Yeah.
Biggie alikuwa analala ghetto kwa Pac.
Kwa Pac. Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Saa yake ya kwanza B.I.G Notorious ya Rolex alinunuliwa na Pac.
yeah. Na Tupac, yeah.
Yeah.
Tupac alikuwa mtu ana roho nzuri kwanza, anasaidia watu. Sasa ni vitu ambavyo harakati ambazo sisi tunakutana nazo kwenye game. Kikosi cha Mizinga tumepigania hip hop ya kibongo hii. Hadi leo hii tuna tamasha la hip hop festival.
So kuna fake MCs.
Kwa kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine zamani wale wagomvi wale hip hop bwana. Umeona bwana? Lakini sasa hivi hip hop ambao kwa namna moja ama nyingine kama inaleta neema kwa watu, watu hawezi kutuita sisi hip hop tena, wanatubeza, wanatukwaza, ndio wao na wacheki kwa jicho la Magu. Magu anapomwangalia fisadi anamwangalia kwa jicho gani?
Ah. Oh yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndo mimi nawaangalia ma fake MCs kwa jicho ambalo Magufuli anawaangalia mafisadi, si kwa jicho zuri.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Na naweza nikawa provoke anytime yani.
Oh yeah.
Yeah.
Inaonekana kama vile hip hop labda hivi kuna baadhi ya huo mtazamo kwamba labda haiuzi rap, haiuzi hip hop, na kama vile bongo imeshuka sana, imekufa sana.
Yeah.
Ngoma yanawacheka mwishoni unasema hip hop never die, unaamini hivyo? Lakini bado kuna watu wanaamini inabidi wafanye muziki wa kuimba ndo ili waweze kutengeneza biashara, ndo pesa inapopatikana. Ni kweli hip hop imeshuka kiasi hicho?
Hip hop kushuka haijawahi kushuka, ila ni naweza kusema maadui wa hip hop labda, na wengi wapo kwenye industry ya media hawa hapa. Hata paka alikuwa anakuwazana nao. Watu wanafanya biashara ya muziki hawa ndo wanataka kufanya hip hop kibongo bongo ionekane kama so issue, lakini all in all hip hop ndo biashara yenyewe, kwa sababu hata tukwenda kwenye matamasha watapita wa kuimba imba, wataimba, watafanya ghasia zao zote, wataweka madensa, wataweka ma stage show, lakini ukiibuka mtu wa hip hop ujue crowd tayari unaiona kabisa imebadilika. Umeona bwana, na wanasema wenye hip hop bwana, kwenye show watu wa hip hop wanafanya vizuri. Umenielewa bwana? Kwa nini? Kwa ni kitu ambacho kinapendwa kwa sababu watu wana uhalisia, wana feeling ile hata ya kutoa hisia zao wanapokuwa jukwani. Kwa mimi naamini kwamba muziki mzuri, hip hop kali, michano mikali, biti kali ni biashara nzuri sana.
Yeah.
Sema hapa kati tu kuna watu kwa namna moja ama nyingine wanataka kutengeneza mazingira kwamba hip hop si muziki wa biashara, lakini kibongo bongo hip hop ni biashara kwa sababu ni kitu ambacho kinapendwa sana.
Yeah, on that note, imeonekana sasa hivi kuna baadhi ya rappers bongo wanaonekana kuitumia fashion kwenye muziki, which is good fashion, kwa sababu hata Pac tumemsema hapa alikuwa ni mtu anaminya sana, anapoa na nini, na mpaka leo kuna baadhi ya rappers wanatumia fashion yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu kama Tyga anavaa ile baseball fulani hivi, Pac aliwahi kuivaa.
Yeah. Yeah.
Watu kama kina T.I. na huwa wanaposti wanaongea. Lakini sasa hivi kwenye baadhi ya rappers bongo kuna fashion imeingia kupaka lipstick zile za kike kabisa, wengine wanavaa vikuku.
Yeah.
Inaathiri nini kwenye hip hop?
Ya, inaathiri kwa sababu hip hop ni uhalisia, umeona eh? Ya, kama uko na mahela mengi unatakiwa utoe hisia zako kihivyo. Kama Thug Life, Tupac alikuwa anaongelea Thug Life, aliintroduce huu msamiati wa Thug Life, watu wengi walikuwa hawaelewi, lakini Thug Life anayozungumzia Tupac ni ile maisha mabovu ambayo hata Marekani yapo. Kwa hiyo alikuwa anasema hatuhitaji kufake, hatuhitaji kuigiza. Ndani ya Marekani watu wanaishi thug life vile vile, maisha magumu, maisha mabovu. Kwa hiyo kuleta mambo ya kutaka kufanana na kishoga shoga hizo, mwanaume kutaka kuonekana mwanamke mwanamke, unaharibu hip hop. Hip hop haiko hivyo. Hip hop ni uhalisia. Hip hop ni tuwe na muonekano na mtazamo wa maisha ya mtaa, ndo hip hop iko hivyo, huwezi kuitofautisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi napinga wanaume kuonekana onekana na hali ya kishoga shoga, kama hivyo, kusukasuka nywele kama hivyo, kupaka paka lipstick kama hivyo, kuvaa vikuku. Mwisho wa siku kama mmeamua kuwa Elton John, tutangazeni tujue. Yeah.
Okay, tukirudi kwenye video yako ya Wanacheka.
Na wacheka.
Ni nawacheka, yes.
Yeah.
Ni video fulani ambayo umeonyesha kuna dancing imeonekana pale kwenye verse yako ya kwanza, lakini Kala pia ameonekana akatuonyesha style fulani hivi ya kucheza mle kwenye ile ngoma.
Yeah.
Na mimi sasa hivi hip hop tunatakiwa kwamba tuilegeze kidogo ili tuendane na soko ambalo lipo, kwa sababu nimeona pia comments za watu kwenye YouTube channel yako wamedondosha comments zao sana kuhusiana na zile style ambazo umecheza mle, na wewe nikaona pale chini umewajibu.
Yeah.
So that means sasa hivi tunaamua kulegeza muziki.
Hip hop unajua kwenye hip hop kuna element. Sasa kwenye ile video kitu ambacho tumejaribu kuionyesha hadhira ni kurithisha vijana zile element za hip hop ikiwemo break dance. Na mimi before kuanza kuchana, mimi nimetoka kwenye break dance, nishakuwa bingwa, au sio bwana? Nishakuwa bingwa mkoa, ni kijana mdogo. Umeelewa bwana? Hapo Msasani Beach hapo. Nilikuwa dancer, break dance, na kwenye break dance yenyewe ndo kama ilikuja kuzaa vile vile rap, kwa sababu break dance ilianza kabla hata watu kuanza kuchana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna element unaona mule kuna DJ, umeona bwana, kuna watu wana freestyle. Kwa zile element ndo tunajaribu kwenda nazo kwamba tusitoke katika misingi hii. Ndio maana kwenye video nawacheka, tumeonyesha tunawacheka watu ambao hawajui hip hop.
Okay.
Umeona, kama hujui hip hop kweli utaona watu wamefanya mambo ambayo wewe huyajui, lakini kama unajua hip hop ukiangalia ile video unaona dai bwana, hii ndio hip hop ambayo ile yenyewe.
Element zimehusika mule ndani.
You know what I mean? Yeah, element zote ambazo zipo katika hip hop tumezionyesha katika ile video.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi hapo kwenye Element, alizungumza hapa Zaid kwamba wakati anataka kutoa ngoma yake, ile style ya nywele ambayo alikuwa ameiweka, watu wengi wakaanza kumponda kwamba mbona jamaa kama kaanza kubadilika, so
Yeah.
Ndanda Kosovo.
hafanyi, yes, sasa hivi hafanyi hip hop, ndio maana anaamua kuweka nywele.
Yeah.
Lakini zile ni element ambazo yeye pia aliamua kuonyesha kwa sababu anamkubali mtu fulani.
Inawezekana, lakini element hiyo ya kuweka nywele rangi kwenye hip hop sijaiona sana. Hiyo ni style tuseme, mitindo.
Yes, yeah.
Mitindo ipo, mapanki hapo kwenye hip hop kitambo kina Ice-T wananyoa, umeona bwana? Kina Master T kitambo wananyoa mapanki hayo, macheni cheni, unajua hiyo ndio mitindo yetu, mavazi au sio bwana? Kupendeza, ma t-shirt makali, majinzi makali, makepu makali au sio bwana? Vitu kama hivyo. Lakini wapo tazamani watu nani kina MC Shen walikuwa wanaweka nywele madawa makalkiti yale au sio bwana, kina Ice Cube, lakini hizo za kuweka mableach marangi hizo kwenye hip hop mimi sijai kuona.
Sawa.
Yeah.
Hapo hapo kwenye element kuna graffiti fulani ziko, na hiyo kwenye hiyo graffiti hiyo ulipost picha kwenye account yako ya Instagram kama ukuta fulani hivi, na ukaandika ukasema kwamba ubunifu ndo sanaa yenyewe, inatakiwa kuumiza kichwa ili kufanya vitu tofauti kwenye game.
Yeah. Yeah.
Na ulivyoishele ikaonekana kama vile labda kama ubunifu hivi haupo katika baadhi ya maeneo ambayo wewe ukia research labda umeifanya. Ni kweli ubunifu haupo kiivo katika music videos za hip hop?
Yeah. Ubunifu umekwisha kweli. Ndio maana hii video kwanza imekuwa ni video tofauti, lakini ile hali tu ya watu wataka kusupport vitu ambavyo vya ukweli, vitu tofauti. Kila mtu anafanya video za kufanana fanana. Nataka nifanye video kama labda Jay-Z, nataka kufanya video kama ya Nasi, nataka kufanya video labda kama ya msanii fulani, labda Too Proud Sugu. Kwa hiyo huna wewe mwenyewe kwamba Sugu ameumiza kichwa labda na video yake amefikiria, amekuja tofauti, lakini wewe unashindwa kuumiza kichwa. Kwa nini uje tofauti? Unataka kuchukua idea ya mwenzio uigeuze geuze kidogo. Kwa hiyo ubunifu unakosekana kwenye sanaa, na sanaa inakuwa haikui, inakuwa kama inafubaa.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sasa sisi tumebuni hii video, hatujamgeza Nasi, hatujamgeza Tupac angalau tunamkubali sana, hatujamgeza BIG. Tumeumiza kichwa tuje tofauti, video tofauti, kama vile hata mstari wa mbele miaka nyuma tumekuja na video tofauti, vutwa na magari, tosa watu kwenye mame.
Buruzana zile nini?
Yaani sisi ni watu wabunifu, tunapenda kuwa unique, tufanye kitu tofauti. Ya jamii, kila mtu ashtuke, jamaa alifikiria nini kufanya kitu kama hiki.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja kati ya watu wazito wanaokufollow kwenye akaunti yako ya Instagram ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita, Dr.
Yeah. Yeah.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Yeah.
Amekufollow kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yeah.
Na wewe inaonekana ni mtu ambaye mwanaharakati hip hop bila madawa, unahusika kwenye mambo ya madawa, kusaidia mtaa vijana kutokana na madawa and stuff like that.
Yeah.
Labda unaweza kuwa unahisi kwa nini JK amekufollow kwenye akaunti yako ya Instagram, na je, kuna story gani labda mlishawahi kupiga?
JK kikweli kwanza ni mzee wangu zaidi ya kuwa tu rais, kwa sababu pale Regent JK kabla hajakuwa rais alikuwa anaishi Regent. Regent na Block 41 ni neighborhood. Umeona bwana, vijana wake ni kitaa, ni vijana ambao tumekuwa nao, vijana wetu, marafiki zetu, washikaji zetu.
Kitaa.
Mkewe Mama Salma, mimi ni mwalimu wangu Mbuyuni Primary School alikuwa. Yeah, kwa hiyo ni mzee wangu kwanza ananijua since way back.
Kizazi sana.
Utata wangu au sio bana, ukorofi wangu mzee JK anajua. Anajua kuna mtu
Ashakufuata sana kwa kutuliza.
wanaye niko na roll nao kwa namna moja ama nyingine, niko naonekana kama Pina ndo anaharibu hiki kizazi, unaona, unanielewa zile za wazee, lakini hakuna mtu kama mwanae Miraji. Ni mtu ambaye Miraji alikuwa MC wa kikosi cha Mzinga, alikuwa member na ni mkali kweli, anachana vibaya sana.
Oh yeah.
Sema tu maisha akishua na nini akaona game sio kivile, lakini Miraji ni member wa kikosi cha Mizinga. Kwa hiyo mzee kunifollow mimi si shangai, ni mzee wangu, ni kijana wake, ananifahamu na anajua ni mwanaharakati. Ashamwambia hadi Miraji ngoma kama hizi, unaona Pina anakipaka mbele ya Mkapa, hii ndio hip hop. Anaijua hip hop ule mzee kwa sababu ni mzee wa town. Kwa kwanza, big up to yourself Mr. President, the former president JK, wherever you are, enough respect to you. Au sio bwana, nakukubali sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Bana Pina, fanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Mimi na bless jamani, na wacheka ndo hiyo Times FM leo na Lil Ommy.
You already know.
Naweza kusema turudi kwenye ubunifu, turudi kwenye kuumiza vichwa, tusigezane gezane. Watu wamekuwa wanagezana mpaka style, mpaka midundo, kiasi cha kwamba ngoma hii iliyopita na inayokuja huwezi kujua kama ni ngoma zimefanywa na watu tofauti, unaweza kujua kaimba mtu mmoja, na iko hata sio kwenye rap, hata kwenye Bongo Flava kipo. Watu wanagezana gezana sana. Kwa tuwe tofauti. Umeona, video zetu ziwe tofauti, zisifanane, ngoma zetu, ujumbe, mistari, michano, kila kitu kiwe tofauti na tusupport muziki mzuri, tusupport hip hop, hip hop will never die kama tulivyosema kwenye hiyo ngoma.
Kizazi sana.
The playlist.